Anza mkutano. Chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ya kusikiza ground. Si tusikize ground kwanza, alafu tufanye mkutano. Si Riggy G ni mtu ya kusikiza ground. Riggy G asifanye. Tusikize ground. Hapa Runyenjes, munasemaje? Munasemaje? Runyenjes munasemaje? Hata Runyenjes munasemaje? Andũ a Runyenjes marauga atia? Ate? Ate atia? Ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Mtu ya kutenga. Kasongo aende aende. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si mambo ndio haya. Ũguo nĩguo gũikaire. Ũguo nĩguo. Athiĩ kana ndagathiĩ? Eh? Watu ya Runyenjes, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameingilia biashara ya majani chai? Nani ameharibu maziwa? Nani amedanganya watu wa Embu? Nani ameleta wahuni kuhangaisha wa Embu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mimi sina shida na Kasongo. Shida yangu na Kasongo ni kuua watoto. Shida yangu na Kasongo ni uongo. Hapa Runyenjes alisema ataanzisha factory ya KCC. Iko? Ni muongo si muongo? Alisema kila boma ataunganisha stima, ameunganisha? Ni muongo si muongo? Alisema kila boma ataweka maji, aliweka? Ni muongo si muongo? Alisema vijana ataandika kazi, ameandika? Ni muongo si muongo? Alisema ati atajenga affordable housing. Hapa Runyenjes, wewe umejengewa nyumba? Wewe umejengewa nyumba? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Na mimi Kasongo nikwambie, kwa sababu nimekuongeleza husikii, sijui kama ni masikio umeweka pamba ama ni ujeuri. Hii maneno ya goons ya kutengeneza wahuni uache. Leo tukija kutoka Nairobi, wahuni wamefunga highway, wanapora watu mchana na polisi hapana shughulika. Jana waziri huyu kijana mtukutu anavaa viatu ya milioni 1, anavaa mshipi ya 800,000, anavaa saa ya shilingi milioni 5. Amesema ati wahuni lazima wakuweko. Ati wewe ukisikia iko goons, hakuna haja uende pahali iko goons. Kwa hivyo wanamaanisha goons na polisi ni kitu kimoja. Ati solution ya goons, Murkomen anasema ati wewe ukisikia goons wamepanga kuharibu mkutano, kuliko polisi wadeal na goons, ati wewe uende ufanye kazi ingine. Ni mjeuri si mjeuri? Sasa wewe Kasongo na huyu Murkomen, it is clear now kabisa ya kwamba nyinyi ndio wenye goons. Waziri wa usalama anasema ati ukijua iko goons, ati polisi wa confirm, ati wewe usiende huko, ati uende pahali ingine. Sasa kama polisi wanajua iko goons, mbona hawa deal na hiyo goons waondoke? Kwa hivyo Ruto na Murkomen wamepanga goons ndio uchaguzi uahirishwe, ati Kasongo aendelee, na haitawezekana. Huyu Kasongo anataka kuleta goons aharibu Kenya, ati aendelee na miaka 2. Mtakubali? Mtakubali? Si lazima Kasongo aende? Si lazima aende? Harambee! Harambee! Watu ya Runyenjes, Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mto tukaambiwa tushuke, tukapata matatizo. Wazee wameniketisha chini na watu ya kanisa na wataalamu, wakaniambia, Riggy G, kwa hii jamii ya mlima tengeneza gari yetu ya kisiasa ya kutafuta serikali na ya kuchunga maslahi yetu tukipata serikali. Ndio wakaniambia nitengeneze gari la kisiasa. Nikatengeneza gari ya DCP ambaye kila mtu ameingia. Na ndio naona Kasongo halali ametuma huyu Soprano hapa mlimani. Mnajua Soprano? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Ni Bonoko si Bonoko. Wewe Deputy President Bonoko. Ngoja kidogo. Wewe Deputy President Bonoko, nimesikia juzi ukisema ati watu ya DCP bado chaguliwa. Wewe Bonoko ulichaguliwa na nani? Mlichagua Bonoko? Mlimpigia kura? Mnamjua? Mko na haja na yeye? Sasa wewe Bonoko anasema ati watu bado chaguliwa. Wewe ulichaguliwa na nani? Wewe uliiba kiti ya ndugu yako? Ulisaidiwa na Kasongo ukaiba kiti ya ndugu yako? Ni mwizi ya kiti, si mwizi ya kiti? Sasa ametumwa hapa na Kasongo ati agawanye mlima, ati ameita wazee wa Embu, ati wazee munisaidie, mimi nimetumwa na rais, wazee wetu munisaidie tugawanye hii mlima, ndio rais kazi yake ikuwe rais aweze kurudi. Wacha nikwambie wewe Soprano Bonoko, mambo ya kugawa mlima haiwezekani. Wakikuyu na Waembu na Wameru hatuwezi wachana, sisi ni kitu kimoja. Sisi ni familia moja. We are one. Goja bora bora. Let me tell you, Soprano, the Kikuyu people, the Embu people and the Meru people are one people. Tangu zamani Wakikuyu, Waembu, Wameru, sisi ni kitu kimoja. Na Moi alitugawanya akatukalia miaka 24. Sasa ametuma Soprano hapa na hii mtu anaitwa Ruku ambaye kichwa yake ni haina chochote kwa kichwa. Kichwa kubwa lakini bure, hakuna kitu najua. Hata wakuje hapa ati waambie Waembu na Wambeere ati wachukie Wakikuyu. Mimi nauliza wewe Bonoko na Ruku, ndio hao Waembu waamue ati shida yenu Wakikuyu. Ruto si Mkikuyu, si mkuja mfanyie hii Waembu kazi hii mwaka moja imebaki. Ndio tuamini vile mnasema. Unaambia Waembu wachukie Wakikuyu namna gani na ni watu wa moja? Na wewe Ruku, sisi hapana wajinga. Wewe ni Mbeere, unasema ati Wakikuyu ni baya, ati ni ovyo, ati ni adui. Na wewe bibi yako ni Mkikuyu, umeoa kutoka Limuru. Si mtu ni Bonoko? Anafikiria sisi ni wajinga. Ate Waembu wachukie Wakikuyu. Wakikuyu na Waembu na Wameru, we are one people. And nobody can divide the people of Embu, the people of Meru and the Kikuyu nation. Kati kwa rwaito. Na motekera kwa gayanio. Weka hiyo chini. Tena nikwambie Soprano. Wewe Soprano umekosea wazee heshima. Kazi ya wazee ni kuunganisha, hapana kugawanya. Umeita wazee wa Embu hapa, umewahonga kila mtu shilingi 2,000. Ati umetumwa na rais uongee na wazee, ati wakusaidie kugawanya mlima. Wazee wamekasirika sana, umewakosea heshima. Kazi ya wazee tangu zamani ni kuunganisha, hapana kugawanya. Na sisi hapana wajinga, na wazee wetu nasema asanti, mumekataa hiyo ujinga. Mlikuwa mnaambiwa na Soprano ametumwa na Kasongo ati agawanyishe Waembu pamoja na Wameru na Wakikuyu. Mimi Soprano na Kasongo nimekuambia kugawanya mlima ni kama kukata mti ya mugumo na wembe, haiwezekani, haiwezekani. Na mimi niseme wazee wamesema na wameamua, mlima ni mo, mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mumo.
Iko namna hiyo. Sasa nimeona huyu Murkomen ana shida akitukana jamii ya Mlima Kenya. Anasema sisi ni wakabila. Oh, hii watu ni wakabila. Oh, hii watu hawataki Kenya. Wewe Murkomen umeoa Mkikuyu kutoka Mukurweini. Kama sisi Wakikuyu ni wakabila, rudisha mtoto wetu nyumbani, uende uoe mtoto ya kwenu. Kwende. Neguo. Hao watu wanatubeba ufala. Wewe anachukua msichana wetu, anakupikia, anakuvulia nguo, anakuzalia watoto, anakulelea watoto, unakaa na yeye mzuri. Alafu huko kwa mikutano unasema ati Mkikuyu ni mkabila, ati Mwembu ni mkabila, ati Mumeru ni mkabila. Kama hao watu ya mlima ni wakabila, unafanya nini na mkabila kwa nyumba yako? Si uturudishia sisi hiyo? Si ndio? Pamoja na watoto. Yes, don't tell us. Na tumechoka hii kutusiwa kama Mlima Kenya. Hii maneno ya kutukana watu ya mlima, enough is enough. Mimi nakwambia Kasongo na watu yako, mkiendelea kutusi jamii ya mlima na kutuita wakabila, msikuje hapa mlimani kusumbua sisi na kudanganya sisi, si ndio? Harambee! Athuri aitũ rĩ, nĩ akũgayania kana gũcokanĩrĩria? Arera athuri aitũ atĩ matagayũkanie, atũmĩtwo nĩ Kasongo, akaheo mbeca cia ũici ciĩna thakame ya Gen Z. Kamũndũ kau getagwo Kindiki nĩ tũhũ ta thubu wa marenge. Nĩguo ũroka gũtũgayania nĩkĩ? Ũratũgayania nĩkĩ? Nĩgetha Ruto atũnine na tũtikũgayanio. Mũmĩrũ, Mũembu, Mũmbere na Mũgĩkũyũ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ mũndũ ũgatũgayania na tũtigetĩkĩra kũgayũkanio nĩ mũndũ. Nĩguo, nĩguo. Na juu ya hayo, Ruto akijaribu kugawanya mlima, mimi naendelea kupanua mlima. Mimi naendelea kupanua mlima. Nimeleta Wakamba ndani, sasa wanaitwa Mount Kenya South. Mlima naendelea kuwa kubwa. Kesho siku ya Jumatatu nitakuwa na watu kutoka Isiolo na Marsabit, hiyo ni Mount Kenya North. Tulete mlima North, South, East, West ikuwe mlima mmoja, ndio tukuwe na nguvu katika siasa yetu. Harambee! Watu wangu, mimi na nyinyi tumepata shida kwa sababu ya wasaliti ya jamii yetu. Wale viongozi walichaguliwa hapa Embu walituuza kwa Kasongo, wanafuata tumbo zao, wanamwabudu Kasongo. Akiagaisha jamii yetu wanamwambia ndio, akiua Gen Z wanamwambia ndio, akileta finance bill wanamwambia ndio. Kwanza huyu Karinda ni msaliti wa jamii yetu, na ndio anauza sisi kwa Kasongo. Karinda ni msaliti, si msaliti? Karinda ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ni one term, si one term? Tena msaliti wa pili ni mtu tulichagua anaitwa Mundigi. Hata akienda bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema Mr. Speaker sir, nikubalie niongee Kimbere. Huyu Mundigi ni one term, si one term? Aende asiende? Mimi watu ya Embu nimekuja kuomba nyinyi kwa heshima, nikinyenyekea kama kiongozi wenu. Hao viongozi wote wa Embu walituuza kwa Kasongo. Kulibaki kijana mmoja peke yake, alipewa pesa na Kasongo, akasema siwezi uza wa Embu. Akasema mimi hata kama ni maskini nitasimama na Waembu, siwezi wauza kwa Kasongo. Na ndio huyu kijana mimi naomba mkikubali tumpatie nafasi akuwe gavana wetu wa Embu County, atufanyie kazi, kwa sababu ni kijana ambaye ako na msomo. Harambee! Harambee! Huyu kijana Gitonga Mukunji ni mzalendo wa jamii yetu, ni gitungati wa jamii yetu, ni kijana ambaye ako na msimamo, hawezi uza watu ya Embu, hawezi kubali kuuza jamii yake. Ni kijana anachunga heshima ya jamii, ni kijana pia hana tamaa ya pesa.
Alipewa milioni 50 na Kasongo auze watu ya Embu, akamwambia Kasongo, kwenda na pesa yako. Kwa hivyo huyu kijana mimi nina uhakika kabisa nikiwa kiongozi wenu, akifanywa kuwa gavana wa Embu atachunga pesa zetu na ataleta maendeleo katika kaunti ya Embu. Juzi juzi tulikuwa Ol Kalou, huyu Karinda ametoa mattress ya hospitali Embu, pahali wagonjwa wanalala chini, akahukuja kuhonga watu wa Ol Kalou. Amebeba pesa ya Embu County milioni 80 na magunia kuliko asaidie watu wa Embu. Ametumwa na Kasongo achukue pesa ya Waembu akahonge watu wa Ol Kalou. Lakini watu ya Ol Kalou ni watu ya maana, ni watu ya ajabu. Walinyoa Kasongo, walikula Kasongo 1.5 billion, wakasema ni one. Hao watu ya Kalau, hao watu ya Kalau, wacha nimwambie, waliletewa stima kwa kila boma, wakasema ni one term. Wakaletewa barabara ya rami na murram, wakasema ni one term. Wakaletewa gari ya moshi, wakasema ni one term. Wakaletewa meli na hakuna ziwa, wakasema ni one term. Kwa kila boma wakaletewa gas cylinder, wakaletewa mattress, wakaletewa blanketi, wakaletewa viatu, wakaletewa pesa, wakakula pesa ya Kasongo, wakaenda wakapiga kura kwa DCP, wakanyoa Kasongo. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe? Watu ya Runyenjes, kwa sababu ninajua Karinda atapewa pesa na magunia alete hapa Runyenjes akisema ni mtoto ya nyumbani. Hiyo pesa ya Kasongo ikija, mkule kama watu ya Ol Kalou, alafu mseme ni one term. Harambee! Mlifurahi ni Ol Kalou? Mtafanya kama Ol Kalou? Wangapi wanasema mtafanya kama Ol Kalou? Ya mwisho, wacha nichukue nafasi hii nikiwa hapa Embu leo, kwa sababu nilikuwa hapa wiki ile ingine. Saa ile nimesikia vile Soprano amekuja hapa kwa wazee, nikakuja kusafisha hiyo takataka ya kuambia tu wazee wagae mlima. Ndoka kuruta thahu ucio na guthambia makinya na kuruta roho ũcio wa kũgayũkania nyũmba itũ, nĩguo ithuĩ tũtikagayũkana. Ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ, tũtirĩ irimũ. Mũembu angĩtiga Mũgĩkũyũ athiĩ kwarĩ wiki, Mũgĩkũyũ angĩtiga Mũmĩrũ athiĩ kwarĩ wiki. Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ andũ aitũ. Mũndũ ũyũ arenda gũtũnina na nĩekĩte mathabu akerwo nĩgetha ũcoke na ũgayũkanirie kĩrĩma, na nĩkĩo etaga Soprano akanengera mbeca mena Karinda matũgayũkanie nĩgetha acoke oke atũnine. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Kwa sababu Kasongo amepiga hesabu, njia yake ya kurudi kwa kiti ni kugawanya mlima, tuweke kura huko na huko, kama vile walitufanya Moi 1992. Kibaki akapigiwa kura na watu ya Meru na watu ya Tharaka Nithi na watu ya Embu na Kirinyaga na Nyeri na Laikipia na Nyandarua. Matiba akapigiwa ni watu ya Nairobi na Nakuru na Kiambu na Murang'a. Tukagawanya kura yetu. Kura ya Matiba ilikuwa 1.4 million, ya Kibaki ilikuwa 1 million, ukiweka yote ni 2.4 million. Moi akapata 1.9 akatushinda. Huyu Kasongo amepiga hesabu, amekwama na ameambiwa the only way utarudi kuwa rais wa Kenya ni ugawanye kura ya mlima Kenya. Na ndiye ametuma Soprano hapa na Karinda watugawanye. Mtakubali? Mtakubali? Number 2, ametengeneza tuchama kidogo tu wheelbarrow ya kuleta confusion. Hata hapa Runyenjes ile kawheelbarrow moja imetengenezwa, nasikia hata huyu Karemba anaambiwa na Kasongo aende kwa hiyo kachama ya wheelbarrow. Wewe Karemba, acha nikuambie, ukienda kwa chama ya Kasongo ama ya wheelbarrow, hii watu watakusamisha asubuhi na mapema. Lazima wewe ukitaka, si ndio? Nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Chama yetu ni gani? Hapa Runyenjes na Embu watu wamekubaliana chama yao ni DCP. Kwa hivyo wewe ukiambiwa na Kasongo ujifiche kwa wheelbarrow, Tunakuonea 18. Turathoma mebahasha. Turathoma mebahasha. Sasa wacha nitangaze nikimalizia Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka ya siasa na kasia ya siasa. Nikisema harambee, mseme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Karinda, Mondege, Tokonia, Kudango Tome, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo tu? Basi ya mwisho nataka niulize kwa heshima, munisaidie tukumkaribishe kijana wangu mzalendo wa jamii yetu, Jamba, Mheshimiwa Gitonga Mukunji ambaye ni shujaa wetu.
Hey, hey. Mwekuo, mwekuo, harambee! Ala la la la. Yaani mnanitambua hivyo? Mnanipenda hivyo? Yaani Runyenjes ni ngome ya Mukunji. Tunatangaza leo Runyenjes ni ngome ya Mukunji. Wangapi wanasema Runyenjes ni ngome ya Mukunji? Harambee! Harambee! Nyinyi mumeamua? Mumeamua kabisa. Gutie gucoka vuva. Wana maindiro matresi, wana mwaindirwo iratu, wana mwaindirwo kila kitu. Wangapi watasimama na Mukunji na Mukunji na Mukunji? Hey! Niĩ mbukaga Runyenje. Mbukaga Runyenje ngegua muthenya wakwa wavua complete. Ruano umuthi ni mama na iratu. Umuthi mama ekana barasa nani tondu nĩngorwo ngenete mũno. Harambee! Harambee! Runyenjes mpo? Nimesikia huku Karinda amelala huku ati akijaribu kumobilize watu kutoka Kanja na kwingine, na nimepigiwa na jeshi ya kila mahali, wakaniambia hata tukimobiliziwa tunakuja kusimama na Mukunji. Wapi nduru na kelele ya Runyenjes? Unakumbuka ile wakati walikuja hapa wakajaribu kupanga mimi, nikawapanga mimi peke yangu. Sasa niko na jeshi ya Runyenjes, tutasimama pamoja. Runyenjes ni mwendete kate kuo. Na leo nimewaletea Riggy G kwa sababu Riggy G ndiye mdosi wetu Mount Kenya region. Si ni ukweli? Si mlima ni moja? Mlima ni moja. Kwani huko Runyenjes kuna milima mbili? Si mlima ni moja? Wangapi wanasema mlima ni moja? Ni mlima ni moja. Kiongozi wa mlima, kiongozi wa mlima, kiongozi wa mlima anaitwa nani? Anaitwa nani? Wangapi wanasema Riggy G ndio kiongozi wa mlima? Nayo chama ya mlima, chama ya Embu, chama ya Kenya imeingia mpaka kule kunaitwa Emurua Dikirr ndani ya Rift Valley. Chama ambayo inakula hii Kenya inaitwa chama gani? Chama inaitwa gani? Wangapi wanasema DCP, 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 DCP? Niguo gate guo. Na andu etu a Runyenje rekei mwire. Nienda kumwira ninyivitie. Nie nirenda kumwira mwamba nafasi. Nie ndigamutiga vuva tukithie na mbere. Ninyitanithia Embu ng'ima wa vandu ya ruma guhakikisha Embu yetu gutie mundu arabaguliwa na andu othe ni tumaserve equally tondu twi atongu twina indo cia kwigana niko tũgũitumira wega gutarĩ na wĩi. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesema mkinipea nafasi, hawa vijana ambao hawana makazi, mimi nitaweza kuhakikisha tumeweka mafactories na industries huku Embu.
Kuhakikisha vijana wetu wamepata nafasi ya kufanya kazi. Hawa majenzi waache kutumika vibaya. Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Lakini nyinyi watu wa Runyenjes mnanipenda sana. Mimi wacha niwavulie kofia niseme asanti. Nondo mwarungamire nanie. Ithaa rĩrĩa naokire nanyitwa Karinda arĩtie na Kasongo ona njata yakwa ũrĩa yakanĩte auga mwanake ũyũ nĩenda tũmũrage, athiĩ auga mbĩtwe terrorist, mbirwe kũrĩa gwĩtagwa Kahawa West, Kahawa Sukari. Niĩ mwarũngamire na niĩ gana kwegana, mwauga mwanake ũcio nĩkĩo tũrenda. Vai Ngai amũrathime na amwĩkage wega andũ etũ, na wega ũrĩhagwo na wega. Mimi sitawahi sahau hiyo kitendo. Nitahakikisha tuko na nyinyi na tutaenda safari moja. Hiyo iko sawa, iko sawa. Na nitahakikisha watu tumesimama pamoja. Na mimi nataka tusome kitu tulifunzwa kule Olkalou. Olkalou mimi ndio nilikuwa chief security. Nilishinda huko na helmet ya nduthi na ile kabuti ya nduthi. Pamoja. Tulileta kura 35,000. Karibu huku mpaka pesa yetu. Akaenda Olkalou, akaleta only kura 5,000. Aende asiende? Aende asiende? After ametoka huko Olkalou, alipata stress na akakuwa na depression. Akaenda huko, akaenda Canada kwenda kuoga na maji ya chumvi, kwenda kupigwa massage. Akarudi after 1 month, akapata madaktari waligoma, akapata manurses waligoma, nurses, madaktari zimegoma, madaktari zetu watu wanaendelea kukufa. Wakati amerudi, badala ya kuongea maneno ya madaktari na mahospitali, anachukua hii microphone anasema tugawe mlima, tugawe mlima. Nimetoka Canada, nimeota tukiwa tumegawa mlima. Ni bure si bure? Asonge asisonge? Aende asiende? Wewe Karinda umetukosea heshima, lakini kuna mahali tumechora line. Iwezi kuwa watu wanakufa hospitali, tumezika watu mpaka tukachoka, lakini wakati wewe unakuja kutoka holiday after tumekunyorosha Olkalou, wewe unakuja kutuambia maneno ya kugawa mlima. Kwani mlima ni yake? Kwani mlima ni yake? Yeye ako na stake kwa mlima kweli? Si hata Embu tumemsukuma. Aende asiende? Aende asiende? Na mimi wacha niwaulize andu a Runyenjes ni murie kirima mlima, mlima Kenya, hiyo ni kitu ambayo ukikata hapo katikati iko na volcano erosion, itapiga kila kitu ipite nayo. Na mlima imeshikanishiwa hapa Embu, hapa ndiyo center ya mlima Kenya. Sisi tushikane kama glue, tushikane kama glue hapo katikati mpaka mlima ikuwe iko sawa sawa. Kana teguo na turaugira ruko na mundu wetagwa Karinda. Karinda avikite kuria gwetagwa Teso, si ni ukweli? Huyu Ruku ameoa Mkikuyu, si ndio? Wewe unakuja kutuambia tugawanye. First gawanya hiyo boma yako, fukuza bibi yako, alafu tujue uko serious na kugawanya mlima Kenya. Ama Runyenjes, mimi unasemaje? Kama Ruku ako serious na kugawanya mlima, kwanza afukuze bibi yake na atutangazie mchana amefukuza bibi yake. Firewood ni bure si bure? Firewood ni bure si bure? Aende asiende? Asonge asisonge? Na mimi nataka kuambia watu ya Runyenjes, tutengeneze serikali pamoja, serikali ya kijana ambaye haogopi. Niye mendagirwo guoya ndia nona guoya guoya vareo kwa vana. Si unajua ananiuzianga uoga kule mbele kule kwingine wamenipiga mpaka risasi, lakini nasimama kidete na wananchi wangu, kwa sababu nyinyi, kama si nyinyi singekuwa mimi. Na asanti sana kwa kusimama na mimi. Kanate guobai, mtachagua viongozi ambao watasimama na mimi. Viongozi wasimame na Mukunji ama wasisimame na yeye? Wasimame na Riggy G ama wasimame na yeye?
Wangapi wanasimama? Tusimame pamoja, simame pamoja. Asante sana, Mungu awabariki na watu ya Runyenjes tunawapenda sana, si ndio? Tufanye one time ya mwisho. Harambee! Harambee! Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, asante sana Gitonga Mukunji. Mukunji anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Asukumwe asisukumwe? Asante. Wacha sasa tupate wale wanataka viti. Kiti ya mbunge tuko na Bwana Simba.
Hey. Runyenjes eh. One time, one time, one time, one time. Harambee! Harambee! Simba ongea asiongee? Simba gurume asigurume? Wangapi wanasema Simba gurume, Simba gurume? Asanti. Riu mwandu wa Runyenjes riu ni undu uyu Karemba nuregire gutonya guku gwetu kwa DCP. Mutimbitikirie ndugame giti kia mumbunge na DCP. Karemba ende asiende? Wangapi wanasema Simba aende MP, Simba aende MP? Ama namna gani? Ya pili, tambira itutange na muthuri utoyo njie. Murona Kasongo ange tuvirete va. Wapi shangwe na vigelegele ya Riggy G? Ni mwanaume si mwanaume? Ni kingpin wa huku sio kingpin? Ya tatu, muliniambia niende niongee na kijana wetu Mukunji na mkanihakikishia mtampatia kiti ya gavana. Mtapea Mukunji kiti ya gavana? Mtampatia? Wangapi watapatia Mukunji gavana, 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 gavana? So mnasema tupangane. Mimi ningependa hivi, Mheshimiwa Rigathi, tukipata serikali, jambo ya kwanza, masomo yote mpaka ya day school ikuwe free of charge. Tuko pamoja? Jambo la pili, ile ilikuwa kazi kwa vijana, turudishia wa vijana wapate kazi. Ni kweli si kweli?
Asante.
Na ya mwisho, hii kitu inaitwa SHA inaumiza watu wetu. Tutupe SHA, turudishe NHIF. Wangapi wanasema turudishe NHIF?
Asante, thank you. Thank you, Simba.
Wangapi wanasema Simba endelee mjumbe?
Thank you.
Wapi kura? Harambee!
Haya, asante.
Harambee! Asanti and I love you. Karinda aravangite mbara mwamwira akwe.
Haya.
Mwamwira akwe.
Sawa.
Jipigieni makofi jameni. Asanti sana.
Haya, tuko na Muthoni Njagi anataka kuwa mjumbe wa Runyenjes.
Harambee! Harambee! Jeshi ya Runyenjes mwekuo nemokire. Sasa mimi nataka niwaibie siri moja. Si munaona hii minji minji iko hapa? Munaona pale Ol Kalou? Vile pale Ol Kalou walifanya. Hii ya 2027 kiti ya MP inaenda kwa mbunge, kwa Muthoni Nyaga, kwa DCP. Na hata governor tunapea wa DCP.
Asante.
Alafu sasa niwaambie kitu moja. Huyu Mokorino huyu hakuna project amefanya hapa Runyenjes. Watu wa bodaboda mpo? Watu wa car wash mpo? Kuna kitu amefanya hapa Runyenjes? Sisi tunamwambia aende nyumbani, Muthoni aingie ndani. Na Your Excellency, huyu minji minji yako hapa hana mtu. Kwa hivyo hii jeshi, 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 simukuja tuongee. Jina ni Muthoni Nyaga Muraika, kiti ni ya MP Runyenjes constituency.
Asante, thank you. Haya, jeshi ni mwaigua. Ni mukwibanga. Haya, wakili Ireri.
Harambee! Harambee! Majina Elijah Jage Reri, mgombea kiti ya ujumbe Runyenjes 2027. Kitu ya kwanza, tekuthiicaga, ngoja, tekuthiicaga kithundire muthenya mugima mugietagira mbasarĩ. Nituthondeka kithomo gikorwo gi kia bure, mbia itonyage tukirathomithia ciana gutarĩ kindu tukuriva. Nĩ mũrenda ciana ithome bure?
Asante, thank you.
Ũndũ wa kaĩrĩ, kĩganda gĩa New KCC will be priority for my government in Runyenjes with His Excellency Rigathi Gachagua. Asante sana, Mungu abariki.
Haya. Haya, wacha tutafute mama county. Tutafute tusitafute. Haya, 1 minute Catwell. Name and the position.
Akina mama woye! Akina mama woye! Watu wa boda woye! Majenzi hello hello. Hello hello. Sasa mimi nataka kuwauliza, bag ni ya nini? Bag ni ya nini? Sasa mimi nasema bag ni ya kubeba red card 2027 tukiwa na Riggy G, tukiwa na Spana Boy wa Getungati, Honorable Mokonzi na Cantwell Nyakio, your incoming women rep.
Asante. Thank you.
So naomba mnisupport na nawapenda sana. Mwah!
Thank you. Elizabeth.
Runyenjes mwekuo mwega vai marĩtwa mbĩtagwo Ngina Eli. Watu wa Runyenjes, mnakubaliana na mimi tuko na shida kwa ofisi ya Women Rep, si ndio? Na kwa hivyo mimi nawaomba hiyo nafasi niende mbunge nikatetee kina mama, wanarika na walemavu wote ili niwasaidie. Ya pili, niungane na ma MP ili tuweze kutengeneza sheria ambazo hazifinyilii mwananchi, si ni ukweli? Runyenjes, mtanipea hiyo kazi?
Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Haya, Eunice.
Harambee! Watu wa Runyenjes na wasalimia mjambo. Mambo vipi? Mambo fresh na mama Eunice. Ana mwera nĩ twauka gũkũ ũmũthĩ na niĩ ndauria gĩtĩ kĩa women rep na andũ a Runyenjes nĩ mbũkĩte tũcire na nĩgenda tũthurane we wega. Mungu awabariki, tupatane.
Ah, thank you. Haya, Rachel.
Harambee! Nionyesheni kwa kidole. Harambee! Niĩ mbĩtagwa Rachel Ngũngũrũ kuma kũrĩa Mbeere South na nĩramuvoya nĩnyivitie mwaka mũkumo kando makuria bunge nĩ women rep wenyu mbikare vau na gaceri maundu ma Embu twike atia tubange. Harambee!
Thank you. Mundigi aende asiende? Tuanze kutafuta senator, si ndio? Haya, Soja.
Watu wa Runyenjes, harambee! Harambee! Soja ameingia hapa siku ya leo. Soja anatosha atoshi? Soja anatosha atoshi? Wachani niwaulize swali moja. Yule jamaa aliyemsaliti kiongozi wetu na kuimpeach Riggy G anaitwa Mundigi, aende asiende? Na dawa ya Mundigi ni nani? Dawa ya Mundigi ni nani?
Haya, Sandy.
Harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you.
Mungu awabariki sana.
Haya, Jennifer Mbogo.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Jennifer Mokami Mbogo, nimetoka Manyatta na mimi ni yule mrembo nataka kukimbiza Mundigi Hadi nyumbani na wazee wapumzike, tusiaibike tena na wale ambao hawezi ongea Kizungu na Kiswahili. Kweli si kweli?
Asante.
Mungu awabariki. Chama ni DCP na tuzidi tukisikiza ground.
Haya. Python Muchoki.
Andũ a Runyenjes, harambee, harambee! Niĩ mbĩtagwo Python Muchoki kana kijana senator. Watu wa Runyenjes niwavulia kofia. 2022 mlinipatia kura 10,000 na ninataka kusema gavana, gavana ni Mukunji, seneta, seneta ni Python. Gavana, gavana ni Mukunji, seneta, seneta ni Python.
Haya, asante.
Harambee!
Thank you. Tuko na Billy Mwangi.
Alo, alo. Alo, alo. Gen Z mko? Gen Z mko? Top shota, top shota, top shota. Harambee! Harambee! Sasa mimi niko na swali moja. Wakati waliniteka nyara, nani aliongea? Nani aliongea? Nani aliongea? Nani aliongea? Anatosha gavana ama atoshi? Anatosha gavana ama atoshi? Inua mkono kama utachagua Gitonga Mukunji kama gavana wako. Na sasa tunasema sisi vijana wadogo tumechoka kwenda maandamano, hatuendi maandamano tena. Maandamano tunapeleka kwa ballot, ndio tutoe hao wazee wote wamekataa kutoka kwa viti, au sio? Au sio? So governor tukipea Mukunji, senator ni Gen Z. Senator ni Gen Z. So mimi naomba kazi ya senator 2027 kama Gen Z tuko pamoja sana.
Asante, thank you. Haya. Tuko na Mheshimiwa Newton Karis.
Te Wanjiru nĩ kwa wathiĩre na kũkũ ũteguca gwa mũruke narĩ Wanjĩra warĩ kaba na bũraga thimũ. Nĩngũconokera Runyenje andũ nĩ matinda makĩmborota makĩũragwo na matekũmenya nĩ niĩ minaga Wanjiru. Harambee! Harambee! Gũkũ nĩ Runyenje? Yani mwabanga ngavana na Mukunji? Nĩguo mwabanga? Rĩu nani nĩ monomia kĩrĩkũ? Ate seneta? Na kĩama kĩrĩkũ? Na kĩama kĩrĩkũ? Na kĩama kĩrĩkũ? Harambee! Harambee! Mbere nĩ mũcokerie ngatho tondũ mwanthuraga na ngoro nĩ kũrĩa Mbeere North. Mwekirie kura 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 kura, lakini itiaconya ndebere, lakini kumbabu nĩ ciatwĩire. Si walituibia? Si walituibia? Lakini nĩracokeria Mheshimiwa Riginji ngatho na Mukunji na mundu witagwa JB nondo marugamite na thiĩ kindete. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, sio kupiga kura peke yake, lakini lazima tuchunge nini? Lazima tuchunge nini? Maokire varia Mbeere North nginya makiuraga mundu, makiratha mundu ati nigetha mongerere kura. This time round niko tukumera ni menuku kana atia? Mheshimiwa Mukunji anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Gitonga Mukunji are vakuvi kuragirwa nothi mwena Riginji nginya simba mundu utana wa mokia uragira ngoro ri mburatha tondu turwa muoyo no atukwarira kiuthi. Andu akwa Runyenje giti kiathie kia vinya ndoretie ninagurite cutia gukebitithua. Harambee! Harambee! Nĩ kwa ngwenda kumwĩra atĩrĩrĩ, don't make this mistake. Thaa ino thibitarĩ, ndagĩtarĩ cietu, nurses cietu, clinic officers nĩ agomu ka ti agomu? Nĩ agomu ka ti agomu? Gũkũ kũrĩ andũ maigĩte thibitarĩ nyingĩ mũno cia private, nyingĩ mũno. No igua magĩteta kithĩte kwa mararia na oma atĩ na no mamũrũgamĩre atĩ makiuga nĩ senator. Itawezekana kweli? Itawezekana kweli? Waende wasiende? Waende wasiende? Ugani nĩ twarega.
Uga nĩ twarega Ngai angĩkorwo abangĩte no angame ya kĩoro gĩa kanjũ nĩ chairman bangĩte no angathurwa mbunge kua kũndũ kũu ndemũkũmeu.
Haya, Runyenjes hoi. Hii ni wadi gani? Hii wadi inaitwa na gani? Eh? Inaitwa Central. MCA yule ako kwa kiti ni wetu ama ni wa Kasongo? Eh? Yule MCA amekalia kiti saa hii anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh? Anaitwa nani? Ni wetu ama ni wa Kasongo? Ni wa Kasongo? Aende asiende? Tuanze kutafuta MCA. Haya, tuko hapo na David Gitonga.
Arambe! Mbetagwa David Gitonga kana kaba mwana wa Ngai, kaba mwena, kaba mwena. Andu etu ti mbaria mwathura MCA ngamũraragia teria rĩriko na mũngĩkagĩa thĩna mũmbĩte wanakorwo nĩ mbabu ngaumaga na thabuni.
Asante. Asante.
Tuonanei barĩa tũciragĩre igũrũ kĩeni.
Haya. Nicholas Kariuki. Nicholas Kariuki.
Karisi wapi? Karisi kama MCA. Andu wetu tatigane mori atiriri. Watu wetu wanaitwa wainue miti ya jembe na mashoka instead ya kuinua maisha ya wamama, maisha ya wa vijana. Nataka 2027 mkinipatia kazi ya MCA hapa Runyenjes Central itakuwa ni kama tingatinga ya kazi. Tingatinga ya kazi kwa wamama, kwa vijana, tingatinga ya kazi.
Asante. Thank you.
Barikiweni sana.
Kevin Mugendi.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Sami Kelvin Mugendi ama SK Marimari. Naitisha kiti ya MCA kule kwetu Kieni North. Naomba munishikilie, mushikilie Mukunji, mushikilie Riggy G. Ndiyo chama yetu ya DCP ikuwe strong. Mutawashikilia. Ni one term, si one term. One term, si one term.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Andũ a Runyenjes nĩ twacira cira mwega. Nĩ twaiguithania. Twĩ karĩko. Kĩama nĩ DCP. Gavana nĩ Mũkũnji. Kasongo ainũke kana ndakainũke? Nĩ ndakena mũno. Nĩ mũrĩũka kũnjerera wa Munyoro? Mutakuja kunitembelea wa Munyoro? Mutakuja wa Munyoro? Mũgoka rĩ? Eh? Mũgoka rĩ? Mutaletwa na nani? Eh? Na Mukunji. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you watu wa Runyenjes, asante.